Na mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 jioni ya leo ni kwamba kwa mara nyingine yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, baada ya ukimya wa muda mrefu ameweza kurejea na kuwashambulia wale ambao ni viongozi ambao walikuwa wanaongoza kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Hii ni baada ya kamati hiyo kuweza kukubaliana kuhusiana na masuala haya ya kuweza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia kuweza kusema kwamba hawataweza kuchokoza vyama vyote, ambapo sasa taarifa zinaeleza kwamba kamati hiyo imeweza kukubaliana kwamba hawataweza kuchokoza ama kuweza kuwaiba wanasiasa kutoka vyama vingine. Na hayo yanajiri wakati ambapo Bi Martha Karua ameonekana kuweza kuwashambulia Kalonzomusyoka na Kimani Ichung'wah, ambapo anasema kwamba masuala muhimu ambayo ilifaa kuweza kujadiliwa kwenye mazungumzo hayo ni kuhusiana na hali ya juu ya maisha ama gharama ya juu ya maisha, ambapo sasa Bi Martha Karua amewakosoa vikali viongozi hao akisema kwamba wengi wa Wakenya waliweza kufanya maandamano wakitaka gharama ya maisha iweze kupunguzwa, lakini hilo halijaweza kujadiliwa kwenye mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Na pia swala lingine ambalo lilikuwa linajadiliwa ni kuhusiana na kuweza kukaguliwa kwa sava za IEBC, lakini Martha Karua ameonekana kutofautiana sana na wale ambao ni viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja.